Dawa ya makosa.
Terry, kwa sababu umepokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, nitakubatiza kwa jina la Yesu, ungane na familia ya mbingu. Amina, amina, amina.
Kututakasa.
Hope, I'm blessed to baptize you. Jina yako ni nini mama? Hope, because you've accepted Jesus Christ as the Son of the living God, I'll baptize you in the name of Jesus Christ to be part of the heavenly family by receiving His Holy Spirit.
Amen. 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 Ila damu yake Yesu, hukumu yaningusha, ila damu yake Yesu, hakuna
Tisha ila damu
Martha, kwa sababu umepokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, nitakubatiza katika jina la Yesu Kristo ukuwe mojawapo katika familia la mbingu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu.
kabisa. Amen. Kuna kabisa
bisa dawa ya makosa ya kututakasa
kututakasa, ila damu yake Yesu.
ila damu yake Yesu.
Neema, because you've accepted Jesus Christ and chosen to give up the world, the lust of the flesh, the pride of life, and such, I will baptize you in the name of Jesus into the family of heaven.
Amen. Amen.
Amen. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Usiogope, tutakushika. Nakushika. Dorka, tunashukuru kwa kufanya uamuzi kupokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Katika safari hii ya imani tunakuombea ya kwamba uzidi kutembea katika ukweli wa Kristo mwana wake Mungu.
Amen.
Hivyo kwa sababu umefanya uamuzi siku hii, nitakubatiza katika jina la Yesu Kristo ili ungane na malaika, Baba na mwana wake pamoja na wote watakao kuweza kukombolewa.
Amina.
Amen. Amen.
Ine ila damu yake Yesu. Mane ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Na ulimwengu damu yake Yesu. Ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Asanteni sana. We are thankful for the ordinance that we have been able to be part of today. Those of us who have had baptism by immersion, these are moments that remind us of how much we need to recommit our lives to God, that our lives may be daily renewed through the study of His Word, prayer, witnessing, and just being part of the holy place experience, that we may all enter into the full presence of God by reflecting the character of His Son. And so it could be your desire to recommit yourself to God. I mean, you've had sufficient challenges in your walk with Christ, and you might not want to be rebaptized here in the water, but you want to renew your life, renew your commitment, renew your vows, renew everything about you and life that you feel that has not been all right in the past years.
We have finished baptism here.
You have not
According to what Jesus said to us, he said that
anyone who has witnessed I mean,
we teach them according to Matthew 28, 9, 18 and 19 and 20, which is the one message of the Great Commission, that he said, go out there, teach them, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, which name is the name of Jesus, because all the fullness of the Father, that is his Spirit, is in that name.
I am
And we know the name of the Father is the Spirit. It is his character. And that name, that Spirit is in the Son. Then we receive it to us. So God bless you all. And now you see our brother Zadok was baptized in the name of Jesus, because that's all contemplated in Matthew 28, 28, 18 and 19. No confusion, no contradiction, but that very name of Jesus contains the name of the Father, Son, and Holy Spirit. And so we baptize in Jesus' name in agreement with the Great Commission in Matthew 28:19. God bless you all in Jesus' name.